Kwanza kabisa nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kufika siku ya leo. Sisi kama wachezaji kwa niaba ya wenzangu tumejiandaa vyema kuhakikisha kwamba katika mchezo huu tunaingia vizuri, kuhakikisha kwamba tunaenda kuanza ligi na kutetea malengo ambayo tumejiwekea sisi kama klabu.
Asante. Karibisha maswali kwa Denis Nkane, karibuni. Karibuni kwa maswali.
Katika msimu uliopita mlishia mlichukua kombe chini ya kocha mwingine, na safari nyingine kuelekea kubeba kombe lingine kama mtafanikiwa. Pengine mchezo wa kesho mtatumia vipi kuweza kuwapa morali katika msimu ujao ligi kuu msimu ujao?
Kwanza kabisa sisi kama wachezaji tunafahamu umuhimu wa huu mchezo ukizingatia ni mchezo wa kwanza, lakini pia ni heshima kwetu kumkaribisha mwalimu katika ligi kuzingatia mchezo wa kesho. Kwa hiyo ni jukumu letu pia kuhakikisha sisi na benchi letu la ufundi kwa ujumla kuhakikisha kwamba tunaweza kuanza vizuri msimu huu, kwa sababu ni msimu mpya na kila timu imekuja imejiandaa upya. Kwa hiyo sisi kama wachezaji pia jukumu letu kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana kila wakati.
Swali la pili.
Denis Nkane, changamoto ya mwalimu mpya kwako wewe, kwa timu ambayo ulikuwepo msimu uliopita ni ipi hasa hasa katika kupambania namba? Tumeona namba nyingi za wachezaji wa kigeni, lakini quality kubwa pia kwako wewe na kwa wachezaji wengine ambao walikuwepo katika msimu uliopita. Ikoje?
Kwanza kabisa ni kweli ni mwalimu mpya na ushindani ni mpya ukizingatia na wachezaji ambao wamekuja na wachezaji mpya. Lakini kwangu mimi na kwa wachezaji kwa ujumla ni jukumu letu kila siku kuhakikisha kwamba tunapambana ili kuhakikisha kwamba unaingia katika mfumo wa mwalimu ili kuhakikisha kwamba unavaa jezi na kupambania klabu yetu.
Swali, karibu.
Dennis, nyinyi kama wachezaji mnazungumza nini na wachezaji wapya ili mechi ya leo iwe mwanzo mpya kwa msimu, ukizingatia nyinyi ndio mlipigania ubingwa msimu uliopita?
Kwanza kabisa nikuhakikishie kwamba hata wachezaji wapya wenyewe wana morali mkubwa ukizingatia kwamba wanafahamu kwa msimu uliopita timu ilikuwa ikifanya vizuri. Kwa hiyo wao wenyewe wana shauku kubwa kuhakikisha kwamba wanakuja na kufanya kazi vizuri kuhakikisha kwamba tunaendelea kuweka mataji na kuhakikisha kwamba tunatetea yale malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea tangia msimu unavyoanza.
Swali la mwisho. Yes, karibu.
Denis Nkane, unasema kwamba malengo ya klabu ni kutetea mataji.
Kwanza kabisa taji ambayo tumepoteza Tanga lile ni tayari lishapita. Kwa hiyo sasa hivi tunaangalia focus yetu ipo katika mataji ambayo yamebakia, kuhakikisha kwamba mataji yote yaliyobakia ambayo tunashiriki mashindano yote kuhakikisha kwamba tunachukua.
Wamemaliza. Una chochote cha kuambia washabiki wa Yanga kuelekea mchezo wa kesho?
Kwa mashabiki na wapenzi na wanachama wa klabu ya Yanga, sisi kama wachezaji tunawaalika katika mechi yetu ya kesho, ukizingatia support yao ni muhimu sana pale ambapo tunapokuwa uwanjani sisi kama wachezaji tunapoona hamasa kubwa ya mashabiki wetu. Kikubwa sisi kama wachezaji tupo kwa ajili ya kuwapa burudani na kuwafurahisha.
KMC, welcome.
Thank you very much. Good morning, everybody. Mambo. We are, as you know, we are a little bit busy to prepare this game because we play Sunday, but we are ready. I think we will play against a very good team. I saw them when they play Saturday. Really will be a tough game for us, but we're working very well. We try to put all our best and we'll try to do a very good game and achieve a good result for the starting league.
Karibisha maswali manne kwa mwalimu, karibuni.
We have some problem with some players, but we will see in the training this afternoon if they can be fit or not. Well, we have two, three problems with players, but minus problem, and hopefully everybody will be fit for tomorrow game.
Swali la pili.
Yeah, it's part of our job, but as you say, It's difficult because even yesterday we don't have enough time to analyze the game. We play it on Sunday. We need to think for the next game. But fixture is like that. We need to adapt and do what we need necessary to be in the top form for this game. Listen, we need to be in front of all the teams. We need to get the information. We had video analysis, scouting, everything to analyze the next opponent. And I repeat, as I see this team before, they play very, very good. I like it. They play very, very similar to us. Really, I think they have a very good coach, what I see. And probably will be a very, very nice game to play. I starting to discover Tanzanian League. One thing is to see the games in videos and another in the pitch directly. But we have a very good, very good bunch of players. The players they know. We have some few players new, they starting as well like me, to discover this league. But we, I repeat, we'll do our best, and we can't as well with the support our fans, what is very, very important for us. And football is like that. I have a lot of experience, and I think we are in the right way, and the knowledge will be quickly, for me especially. No?
Swali la mwisho.
Coach, we are going to start a league. It's a new journey. What is your call to wananchi? What is your call to our fans?
Thank you very much for the question. The call always is they must continue to be behind the team, support the team. We will try to give a very, very nice kind of football, attractive football, offensive and with a huge commitment to defend this jersey we have. And I think this stadium is so small for our fans, no? Hopefully soon we can play in the big stadium and everybody can see to that. But the one thing the fans must be sure, we will fight every game. We take every game step by step, and we'll fight till the last minute, till the last ball, to give happiness to the fans. I cannot give the name.